Na katika taarifa nyingine, maelfu ya watu kutoka makundi ya kijamii wamekusanyika katika uwanja mkubwa wa michezo huko Buenos Aires jana Jumanne kupinga muungano wa nchi tajiri kiviwanda maarufu kama G20. Waandamanaji hao wamekosoa Rais Mauricio Macri baada ya kufikia makubaliano na shirika la fedha duniani IMF mwezi Septemba kwa ajili ya kupambana na mzozo wa kiuchumi katika nchi hiyo. Argentina imeapa kupambana na waandamanaji wanaopinga utawala wa sheria ambao wanajaribu kuvuruga G20 na kusema kuwa walikuwa wanashirikiana na serikali za kigeni kutambua na kuzuia kuingia kwa watu wanaosababisha vurugu. Mwaka huu mkutano wa G20 utafanyika katika mji mkuu wa Argentina kuanzia Novemba 30 hadi Disemba 1. Makundi ya mrengo wa kushoto yanapanga kufanya maandamano kupinga mkutano huo na wametoa wito kwa wanaharakati kutoka kote duniani kuungana nao. Mkutano huo utalindwa na polisi 22,000 na maafisa 700 kutoka Wizara ya Usalama. Serikali imeshawasiliana na mawakala wengine wa usalama ikiwemo kutoka Marekani, Britain, Brazil, Italy na Spain.